على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سيد ولد عدنان وآله وصحابته إلى القيام. Nimenong'onezwa hapa anatunza subiri.
Amin. Amin.
Hadhara yao ina nembo maalum, ujumbe ambao wametamani waufikishe katika hadhara ya mwaka huu ni madrasa na umuhimu wake. Ukitaka kuitazama logo hii waweza ukazalisha maudhui mpaka 20 kupitia logo hii madrasa na umuhimu wake. Lakini mimi kwa sababu nimeambiwa nifungue, nianze chini. Nafasi ama mchango wa madrasa katika malezi ya vijana. Kabla hajawa baba, kabla hajawa mama, kabla hajawa mwenyekiti, kabla hajawa diwani na kuendelea, anakuwa ni kijana ambaye anaandaliwa kuja kukabiliana na maisha, maisha ambayo yatakuwa na sura mchanganyiko: ujirani, biashara, siasa, utawala na kadhalika. Ili tuweze kumpata mtoto huyu katika yale malengo tunayoyafikiria kule, lazima lipatikane eneo la kwenda kumuandaa. Na ndiyo siri ya mafanikio. Jambo lolote lazima ujiandae. Hata wale waliooa kwa midadi walifeli, ndoa ziliishia njiani kwa sababu hawakujipanga. Kwa nini fulani ana mke na yeye anataka kuoa? Sasa kila kitu kinahitaji mipango. Hakuna jambo gumu zito kulikoni Waislamu kunyanyaswa na maadui, lakini Mungu alikataza kupigana kiholela kwa mizuka, bali kwanza jiandaeni, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Kwa kuwa madrasa jina lenyewe linajitosha, almadrasa, sehemu inayosomwa tokea huko awali. Takuwa ajabu, badala ya kusikiliza watu wanahangaika na kile, lakini ndio dunia ndio kusoma kwenyewe, wote wameaminika na kile. Madrasa ambayo ni ismu makani, sehemu inayosomwa. Utasoma dini yako, utasoma maisha yako na utaisoma akhira yako. Tunaposema madrasa, kitu cha kwanza kinachosomwa katika madrasa ni Qur'an.
Mtoto tunapompeleka madrasa, kitu cha kwanza anakwenda kuchukua Qur'an. Wal Qur'an hayatul jamaa, wal Qur'an hayatul mujtama. Ukisoma Qur'ani 52 shura, Mungu anatoa taarifa tujue kitabu cha Qur'ani mwenyewe amekiweka katika sura gani. Kitabu cha Qur'ani Mungu kataka watu wajue kwamba ndiyo roho ya maisha. Kama ilivyokuwa mwanadamu anapata uhai kwa roho, basi ndivyo ilivyokuwa maisha ya mwanadamu yanakuwa hai, mashirikiano ya mwanadamu yanakuwa hai, mahusiano ya mwanadamu yanakuwa hai, uongozi wa mwanadamu unakuwa hai kwa sababu ya kuishika Qur'an. Familia isiyokuwa na Qur'ani ni familia iliyokufa, haipo hai. Baba hajui Qur'ani, mama hajui Qur'ani, babu hajui Qur'ani, bibi hajui Qur'ani, mjomba hajui Qur'ani, shangazi hajui Qur'ani, mtoto na mjukuu hajui Qur'ani. Hiyo familia ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 52 shura, wacha tuanze kuwa ndio jahazi ya maneno haya. Kaa chini. Mwacheni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, underline. Na hivyo ndivyo ilivyo katika uhalisia wake. Tumekuelimisha, tumekufunulia, tumekuteremshia wewe mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam roho ya maisha ya mwanadamu inayotokana na maelekezo yetu. Mungu mwenyewe Qur'ani ameiita kwamba ni roho, ili kuitaka jamii wanapokuja kuishi, ili wawe hai lazima wawe na Qur'ani. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, sitaki kwenda huko, ruhan min amrina. Tumekuteremshia, tumekuelimisha, tumekukabidhi ewe mtukufu wa daraja Muhammad roho ya maisha. Mwanadamu akiwa hana roho, na karina yake ni hiyo dhamiri ya mbele, kujua hapa haijakusudiwa ile maana ya roho, kwa sababu ndani ya Qur'ani neno roho limekuja katika maana tofauti. Kuna wakati neno hili limekuja kwa maana ya roho yenyewe, wayasalunaka anir ruhi qul ruhu, hii hapa ni kwa maana ya roho. Na kuna mahala neno ruhu limekuja kwa maana ya Jibril, tanazzalu malaikatu waruhu fiha. Lakini kuna mahala neno roho limekuja kwa maana ya quwwa wal iman, fa'ayyadna bi ruhin minhu. Lakini pia neno ruhu ndio hapa limekuja kwa maana ya Qur'ani ndiyo roho. Watoto zetu, kitakujua nafasi na mchango wa madrasa ni kutengeneza watu kweli. Jamii iliyokosa Qur'ani, hata ukimkabidhi kuwa nafasi fulani, hawezi kufanana na mtu aliyekuwa na Qur'ani. Nani ni mashuhuda? Tazameni watu waliolelewa katika malezi ya kimadrasa wanaocheza mpira, tazameni, pamoja na kucheza kwao mpira ni tofauti na watu ambao hawajalelewa kiqur'ani. Leo hapa vijana wangu Banka mcheza mpira, lakini leo katukaribisha, akatoa hamdala na aya, katutandika na maneno yake, kama kapatia kupatia, mnajua mashehe. Lakini kasema mimi napenda mpira hata kama sio sana, na kila siku nawaambia timu yangu ndio hiyo hiyo ninayopenda. Lakini tumekuwa mashuhuda, kuna mchezaji anaitwa Ozil hayuko tayari kuingia uwanjani wakati kuna kipindi cha sala. Qur'ani ile inamgharimu, pamoja anatafuta pesa. Na hapa liko jamaa moja linacheza beki la timu moja ya bondeni kubwa kubwa, Lile nalo sala mbele. Wako wengi, natolea mfano tu. Kwa nini? Kalelewa na Qur'ani. Qur'ani ndiyo mpango mzima. Ili tuweze kupata viongozi lazima tuwaandae na Qur'ani. Tulipoamua kuiona Qur'ani haina nafasi, watu tumeamanika na sekula, ndiyo inafika wakati tunapata watu bora viongozi badala ya viongozi bora. Ndugu zangu katika imani, muda si rafiki. Akina baba, akina mama, Qur'ani ndiyo roho ya maisha. Sisi kama Waislamu ni mashuhuda wa vijana waliopita madrasa wakaisoma vizuri Qur'ani, hata walipokwenda sekula walifaulu vizuri. Mimi naye rafiki yangu nimesoma naye, hakusoma hata darasa moja la sekula, lakini ana degree. Yeye moja kwa moja kaingia katika QT na kapiga mpaka form 6 QT na ni mwalimu. Nimesoma naye madrasa, nimekaa naye, nimesoma naye hivi vitabu vyetu vya Nahnu Yaktubuna, nimekaa naye, anaitwa Said Ibn Salim. Tunaona katika vituo vya Qur'ani, katika mfano kama Ibn Jazari, vijana leo hii washaanza kuwa wanachukua PhD ambao wamehifadhi Qur'ani. Leo vijana wanachukua PhD. Wazazi ambao tunataka watoto zetu wawe wabunge, wawe mawaziri, wajengeni kwanza na misingi ya Qur'ani, vinginevyo mnadhima siku ya Kiyama, munahangaika kwa nguvu zote watoto kuwabebesha yes no, I'm going to school, lakini hamuhangaiki kuwapa Qur'ani. Muna dhamana gani mbele ya Mwenyezi Mungu ambayo itawafanya munusurike pamoja na kuswali kwenu, lakini hamjawarithisha watoto Qur'ani? Jaa an-nabiyuna biayatin fansaramat wajitana bikitabin ghayri munsarim ayatuhu kullama tala al-mada jududun yuzayyinuhunna jamalu al-itqi wal-qidam. Mu'jizatun khalida linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, muujiza wa kujigamba nao. Lakini hata upande wa pili, khudh min al-Qur'ani ma yakfika ila ma yahummuka. Hata ukikwama, Qur'ani ni ibada, Qur'ani ni dua. Mchango, nafasi ya madrasa katika kutengeneza jamii. Mwisho wa maneno yangu, Suratu Tahrim sehemu aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nas, afwan, qu anfusakum wa ahlikum nara. Qu mahala penyewe, qu anfusakum wa ahlikum nara. Jichungeni, jilindeni, jikingeni kwanza wenyewe, lakini hakikisheni familia zenu pia mnazikinga na nini? Na moto. Unamkingaje mwanao? Unamkingaje mkeo? Unamkingaje mkwao? Unamkingaje mjukuu wako kama haujampa Qur'ani? Leo tuliooa, mkeo anaosha vyombo mwanzo mpaka anamaliza nyimbo, lakini hatujapata kuona mwanamke anaosha vyombo akisoma Qur'ani. Anapakua nyimbo, anakusogelea kusalimie nyimbo. Qur'ani. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.